Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, leo insha Allah mada itakuwa: je, mwanamke anafaa kuwa imamu? Yani anafaa kuswalisha? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Hadithi iliyopokewa na Ibn Majah bisanadin dhaif biittifaqi almuhaddithin. Hadithi iliyopokewa na Ibn Majah sanadi yake ni dhaif. Muhadithina, wanavyuoni wote wa hadithi wameafikiana kwamba hii hadithi ni dhaif. Hadithi yenyewe an Jabir bin Abdillahi, kutoka kwa Jabir bin Abdillahi asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa hijjatul wadaa alisema: ala la taumanna mra'atu rajulan wala yaummu a'rabiyyu muhajiran wala yaummu fajiran mu'minan illa an yakuna lahu sultanun bisayfin au sautin. Hadithi kama hii asema Jabir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijjatul wadaa alisema: ala la taumanna mra'atu rajulan, yani mwanamke asimswalishe mwanamume. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke asiswalishwe na mwanamume asiswalishe na mwanamke. Ala la taumanna mra'atu rajulan, yani mwanamke asimswalishe mwanamume. Wala ya ummu a'rabiyyu muhajiran, wala mbedwi asiwe ni imamu kwa yule muhajir, yani mbedwi asimswalishe muhajir. Muhajir ni watu waliotoka Makka kwenda Madina. Wala ya ummu fajiran mu'minan, wala fajir asimswalishe ambaye kwamba ni mtu mu'min. Fajir ni mtu mwovu. Illa an yakuna lahu sultanun, ila awe na utawala ambao kwamba itakuwa ni enforcement, yuwafosiwa ili afanye lile jambo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hivyo watu watatu wamekatazwa: mwanamke asimswalishe, asiwe imamu kwa mwanamume, na aarabiyu asiwe imamu kwa muhajir, na fajir asiwe imamu kwa mu'min. Watu watatu hao. Hadithi yenyewe ni dhaifu. Hadithi ya pili ni hadithi sahih, rawahu Ahmad wal Hakim wa Abu Daud na wengineo. Hadithi sahih. Hadithi yenyewe yaitwa hadithi ya Ummu Waraka binti Naufal al-Ansari. Huyu mama anaitwa Ummu Waraka, ana kiswa katika hadithi kama hini, na kiswa chenyewe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuajiandaa pamoja na maswahaba kwenda katika vita vya Badri, Ummu Waraka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mtume na yeye ashiriki katika vita vya Badri, akiwa yuatamani apate shahada, yani afe shahidi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba, kisha akamwambia, ya Rasulullah, basi ikiwa waona sitoweza kushika upanga, basi mimi naomba ni unitukue nikawe first aider kule, yani wale watakaojeruhiwa nitawapatia huduma ya kwanza, na niwe mpishi nikiwapikia wale maswahaba chakula katika vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ummu Waraka, qarri fi baitiki fa inna Allaha yarzuquki shahada. Mtume akamwambia, ewe Ummu Waraka, nenda ukatulie nyumbani kwako, fa inna Allaha, ka Mwenyezi Mungu, yarzuquki shahada, atakuruzuku shahada. Yani wewe sio atamani kufa shahidi, basi nenda ukatulie nyumbani, utapata shahada hiyo, utakufa shahidi ukiwa uko huko bila kuja katika vita. Hii ikawa ni bushra kwa Ummu Waraka, na ikawa hata alipokuwa akitembea njiani akawa amepewa lakabu ya shahida. Akitembea njiani watu wanamuita ayatuha shahida, yani alikuwa shahidi na akiwa atembea katika ardhi. Na alikuwa akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amzuru nyumbani kwake, kisha akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amruhusu moja katika jamaa zake awe ni mwadhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Wa kanat taqra'u alquran, Na huyu Ummu Waraka kama tunavyoambiwa katika hadithi alikuwa akijua kusoma Qur'ani, yani amehifadhi Qur'ani, ajua kusoma uzuri kwa tilawa. Fa amaraha anta umma ahli dariha. Kwenye hadithi tuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha anta umma ahli dariha, ili awe ni imamu kwa watu wa nyumbani kwake. Yani Ummu Waraka awe imamu kwa watu wa nyumbani kwake. Alomwamrisha nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa yeye ni imamu nyumbani kwake akiwaswalisha watu wa nyumbani. Na alikuwa ana watumwa wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike, ghulamun wa jariyan. Na hawa kwenye hadithi tuambia fadabbarathuma. Nini maana fadabbarathuma? Maana fadabbarathuma yani alitoa ahadi Ummu Waraka kuambia kwamba lau mimi nitakufa basi nyinyi mko huru. Hiyo yaitwa abdu mudabbar. Yani lau mimi nitakufa sahihi mko chini yangu, lakini nikifa tu basi nyinyi mko huru. Na akatangaza mjini kote kwamba lau mimi nitakufa hawa wako huru. Wakaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa, ikaja ahdi ya Saidina Abubakar akafa, ikaja ahdi ya Saidina Umar. Ilipofika ahdi ya Saidina Umar, hawa watumwa wawili wakapanga njama kumuua Ummu Waraka, wataka uhuru. Basi wakamuua Ummu Waraka, wakatoka wakawa ni huru. Habari ikamfikia Saidina Umar. Saidina Umar akatoa amri kwamba watefutwe na waletwe kwake. Basi wakatefutwa, wakashikwa, wakaletwa kwa Saidina Umar. Saidina Umar akatoa hukumu kwamba hao watumwa wawili wauliwe na wao wakauliwa. Baada ya kuuliwa wakasulubishwa kwenye misalaba, wakasulubishwa. Na alopokea hii hadithi asema kwamba hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kusulubiwa katika mji wa Madina. Yani Saidina Umar alichukua adhabu hii ili iliwe ni funzo kwa wengine. Kwa hivyo hapa sisi tuangalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Ummu Waraka ili awe ni imamu wa watu wake wa nyumbani, na alikuwa na ghulamun wa jariyan, wote hawa ni watumwa wa kiume na wa kike. Sasa tuingie katika hukmu ya mwanamke kuwa imamu. Sasa tuingie katika fiqhi, tuangalie hukmu ya mwanamke kuwa imamu. Je, yuwafaa kuwa imamu mwanamke? Tukiangalia rai za fiqhi, ambao rai ni nne, na nikisema hizi ni rai za fiqhi namaanisha kwamba uko na haki kufuata rai yoyote katika hizi rai mojawapo. Yani utawacha rai tatu utafuata moja. Kwa hivyo hizi ni rai za fiqhi za wanazuoni. Rai ya kwanza ni rai ya chuo cha Imamu Malik na kauli ya Suleiman ibn Yasar. Suleiman ibn Yasar ni moja katika wanavyuoni wakubwa waliokuwa katika mji wa Madina. Katika mji wa Madina kulikuwa na wanavyuoni saba ambao walikuwa recognized. Mmoja wapo ni huyu Suleiman ibn Yasar. Kwa hivyo rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Malik na kauli ya Suleiman ibn Yasar. Wao wanasema mwanamke hafai kumswalisha mwanamke mwenzake wala hafai kumswalisha mwanamume. Yani mwanamke hafai kumswalisha mwanamke mwenzake wala mwanamume hafai kumswalisha. Kwa hivyo ikiwa nkuswali wanawake, kila mtu aswali kivyake peke yake. Hii rai ya Imam Malik na Suleiman ibn Yasar. Kwa hivyo mwanamke aswali peke yake, sio kuswali pamoja na waswalishwe na mwanamke mwenzao, la. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la taumanna mra'atu rajulan, asema la, mwanamke asimswalishe mwanamume, mwanamke kwa mwanamke hakusema Mtume. Wao wasema la. Hadithi yao ya pili, lan yufliha qauman wallau amrahu imra'atun, hawatofaulu watu wenye kutawalisha mambo yao wanawake. Kwa hivyo wao wameamua mwanamke hafai kumswalisha mwanamke mwenzake wala hafai kumswalisha mwanamume. Hii ni rai ya kwanza.
Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba mwanamke ana haki kumswalisha mwanamke mwenzake, yani mwanamke anafaa kuwa imamu, lakini kwa sharti maamuma wawe wanawake. Lakini mwanamke maamuma awe imamu, maamuma wawe wanaume, la, wasema haiwezekani, haifai kabisa. Na dalili yao ni ile hadithi ya Daraqutni ambayo amesahihisha, asema kwamba Nana Aisha ammat nisa fi salati al-maghrib, hadithi ya kwamba Nana Aisha aliwaswalisha wanawake katika swala fi salati al-maghrib, katika swala ya magharibi, kisha yeye akasimama kati yao, wajaharat bilqiraati, na akajihirisha kile kisomo, yani akasoma kwa sauti, watu wote wakawasikia wale walikuwa wakiswali na akiwaswalisha. Na dalili ya pili ni dalili ile hadithi kwenye Ashabu Sunani ya Ummu Salama. Ummu Salama ammat nisaa fi salati al-asri, Ummu Salama aliwaswalisha wanawake katika swala ya alasiri na akasimama kati yao. Kwa hivyo hii ni dalili ya Jamhurul Fuqaha kwamba mwanamke anafaa kumswalisha mwanamke mwenzake. Na katika Jamhurul Fuqaha, Abu Hanifa ambao ni chuo cha Abu Hanifa, wao wasema yafaa, lakini kwa makruh. Imamu Shafi yeye asema kwamba la yafaa. Riwaya ya Imamu Ahmad yasema yafaa. Ibn Hazmi Dhahiri yasema yafaa, kwamba mwanamke anafaa kumswalisha mwanamke mwenzake. Hii ni rai ya pili. Rai ya tatu ni rai ya Imamu Ahmad katika mashhur. Rai ya tatu ni rai ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yeye asema kwamba mwanamke ana haki kuswalisha wanaume, yani mwanamke anafaa kuwa imamu wa wanaume fi swalati nafila, katika swala za sunna. Swala za sunna ni kama swala ya tarawih, mwanamke anafaa kuwa imamu kulingana na maneno ya Imamu Ahmad. Mwanamke anafaa kuwa imamu, maamuma wawe wanaume kwenye swala ya tarawih, swalatu nafila. Ama swala ya faradhi la, swalatu nafila ambayo ni kama swala ya tarawih, ni kama swala ya Idi kwa wale wanaona ni sunna, kama Jamhurul Fuqaha wao swala ya Idi wanaona ni sunna, lakini wengine wanaona kwamba swala ya Idi ni wajib, kama Imamu Abi Hanifa wao waona kwamba ni wajib. Kwa hivyo wale wanaona ni sunna swala ya Idi, swalatul istisqa, mwanamke anafaa kuwaswalisha wanaume swalatu nafila. Lakini aendelea Imamu Ahmad asema inda hajati ilaiha, asema wakati watakapokuwa na haja naye. Yani vipi watakapokuwa na haja naye? Yani katika wanaume hakuna aliohifadhi Qur'ani, hakuna anayejua kusoma Qur'ani isipokuwa ni mwanamke. Kwa hivyo mwanamke anaweza kuwaswalisha. Hii ni rai ya tatu. Rai ya nne ni rai ya Imamu Abu Thauri rahimahullah. Imamu Abu Thaur huu ni katika imamu wakubwa aliokufa mwaka 240 Hijiria, na huyu ni katika Shafi'i. Na wa pili ni Imamu al-Muzani. Imamu al-Muzani naye ni katika Shafi'i. Na watatu ni Imamu al-Qurtubi. Imamu al-Qurtubi alikufa mwaka 310 Hijiria. Huyu ni katika chuo cha Imam Malik. Hawa watatu, hii ni rai yao ya nne, ambao katika rai ya nne wao wasema kwamba hadithi ya Ummu Waraka kwani si sahihi? Ni sahihi. Kwa hivyo kwa nini hatuitumii, hatuifanyii kazi hadithi kama hiyo? Kwa hivyo wao wasema mwanamke anafaa kuwa imamu wa wanaume katika swala ya faradhi na katika swala ya sunna. Wao dalili yao ni hadithi ya Ummu Waraka. Kwa hivyo mwanamke anafaa kuwaswalisha wanaume katika swala ya sunna na katika swala ya faradhi. Hizi ni rai nne, ndugu Waislamu, na kila mmoja ana haki kufuata ile rai ambayo kwamba imemridhia yeye na moyo wake umekinai.
Pengine utasema kwamba kwa nini mwanamke aswalishe? Itakuwa hakuna khushui, kuna watu wana maradhi ya wanawake. La, ikiwa mwenye maradhi ya wanawake, wewe labda ndio una maradhi ya wanawake, lakini maadamu walioko nyuma wako radhi na wako na khushui na wamekubaliana kwamba mwanamke awe ni imamu wao, kuna makosa gani? Muhimu inazingatiwa kwamba wale walioko nyuma wameafikiana na yule imamu ambaye kwamba ni mwanamke. Kwa hivyo hizi zote ni rai za wanavyuoni na kila mtu lazima anafaa heshimu rai ya mwanachuoni mwingine. Fuata ile rai unayotaka, lakini usidhoofishe rai nyingine ukasema ni dhaifu kwa sababu wewe hutaki kuifuata. La. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni rai za wanavyuoni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hii dini ni sahali. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia wama ja'ala alaikum fi dini min harajin, hakutuletea hii dini kuwa ni uzito kwetu sisi, la, ni sahali, sio mzigo. Asema kwamba sio mzigo, sikuwaletea dini kwamba ni mzigo, la, sahali kwenu nyinyi. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.